Milika kwa 100%. CCM oye! Lakini pia najua changamoto ya wana Kikwajuni ni barabara hizi za ndani. Niwahakikishie barabara hizi ziko kwenye mpango wetu, lakini nipende kuongeza kitu. Hii barabara ambayo tumepita pale, nimekwenda kwenye lile tenki la maji, ile barabara inajengwa kwa kiwango cha lami. Kikwajuni oye! Lakini hivi vibarabara vingine vidogo vidogo tutavimaliza vyote, tutavijenga ili wana Kikwajuni mkitoka kutembea kwenye maeneo yenu msipate mavumbi kama haya. Na hayo ndio maelekezo ya Dr. Hussein Mwinyi, na hili nalisema tayari baadhi ya maeneo tumeanza kufanya hii kazi. Yako majimbo, ukienda Kiembe Samaki tumefanya hii kazi, ukienda Mwanakwerekwe tumefanya hii kazi, tunaendelea kwenye maeneo mengine. Na niwahakikishie Kikwajuni hapa mjini, na hili tutalimaliza ili wana Kikwajuni mtembee kwa furaha kabisa na muwe na ile hali, manake asumini ukitembea nazo zinatakiwa zinukie, usitoke majasho sana. Kwa hiyo na hili tutalikamilisha ili na hili liende vizuri sana. Lakini niwahakikishie, leo nimepelekwa kwenye ule mradi wa tangi la maji. Tangi lile lina changamoto kidogo, ni muda mrefu lipo lakini halifanyi kazi. Juzi niliwatuma wataalamu wa mamlaka ya maji ZAWA waende wakaliangalie lile tangi. Niwahakikishie, nitakaa nao tuone namna gani na njia gani tunaweza kufanya ili tangi lile litumike kama lilivyokusudiwa. Na wakiniambia haiwezekani, lazima tutafute njia mbadala. Naelewa wananchi wa pale wanapata maji sasa hivi, lakini kwa mgao kidogo. Hatujaridhika. Tunataka wapate maji 100%. Na hili linawezekana na tutalifanya. Naomba sana ndugu zangu wana Kikwajuni, muendelee kutuamini, hili jambo tutalifanya. Na mwarobaini wa jambo lile, kwa vile nimekwenda leo, maana nilikuwa nasikia sikia tu, lakini leo nimekwenda kuona ipo hoja na haja ya kuhakikisha tangi lile linafanya kazi. CCM oye! Kikwajuni oye! Lakini ndugu zangu wana Kikwajuni, eneo letu hili ni la Chama cha Mapinduzi, na mimi niwaombe tena, sina wasiwasi kwenye jambo hili, lakini nasisitiza kama kiongozi na mjumbe wa kamati kuu ya chama chetu, na kwa sababu ziara yangu hii ni ya kuimarisha chama, tuendelee kujenga sana umoja uliopo, tuimarishe, tuhakikishe jimbo la Kikwajuni linaendelea kuwa salama na linaendelea kuwa mali ya Chama cha Mapinduzi. Mimi nitafurahi sana Kikwajuni ikiwa ndio jimbo la kwanza Zanzibar limepiga kura nyingi za Chama cha Mapinduzi kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa Rais wa Zanzibar, kwa wabunge, wawakilishi, lakini pia na madiwani. Na naamini kwa umoja wenu Kikwajuni hili mnaliweza.
Ndo kawaida yetu.
Sina hofu na hili jambo. Nimeona mipango mizuri ya Kikwajuni na mimi leo nimefarijika sana. Na mimi niwahakikishie serikali yenu zote mbili tutakupeni mashirikiano. Serikali ya awamu ya 6 inayoongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan na serikali ya awamu ya 8 inayoongozwa na Dr. Hussein Mwinyi. Tutakupeni mashirikiano makubwa kuhakikisha Kikwajuni mnaweza kufanikisha malengo yenu. CCM oye! Kikwajuni oye! Miradi ni mingi ambayo imefanywa ndani ya jimbo hili la Kikwajuni, na tutaendelea kufanya kila mradi ambao tunaona unastahiki kufanywa jimbo la Kikwajuni. Tutaufanya ili wananchi wa jimbo la Kikwajuni waendelee kunufaika na miradi hii na utekelezaji wa ilani ya chama chetu uendelee kuwa vizuri zaidi. Ndugu zangu wana CCM wa jimbo la Kikwajuni, wako wenzetu hawa wanalitazama vibaya jimbo la Kikwajuni, wanakaa kama fisi vile, wanasubiri mkono ukatike uanguke waokote, waambie hiyo imekula kwao.
Watakula mifupa.
Hiyo haitawezekana. Kwa Kikwajuni hii naamini watakaa pembeni sana ikifika 2025.
Mita 100.
CCM oye! Kikwajuni oye! Niombe sana tuendelee kumuunga mkono Dr. Samia, tuendelee kumuunga mkono Dr. Hussein Mwinyi, na sisi tukiwa wasaidizi wake wa karibu. Mimi nafasi yangu kule serikalini ni makamu wa pili, lakini mimi ndio mtendaji mkuu wa shughuli za serikali. Hata huyo mwingine huyo anayeitwa wa kwanza, basi na yeye anatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Na shughuli hizo zote, msimamizi wa hizo shughuli mimi ndo mtendaji mkuu wa shughuli za serikali. Niwahakikishie wana Kikwajuni, hatutasikiliza kelele za mlango hizo wanazopiga, hatutasikiliza maneno hayo ya kanga. Sisi tutaendelea kuchapa kazi, tutaendelea kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi, na tutaendelea kuhakikisha kwamba tunapeleka huduma kwa wananchi wote wa Zanzibar ili waendelee kunufaika na nchi yao na waone namna gani Chama cha Mapinduzi kinavyowathamini Wazanzibari na Watanzania wote kwa ujumla. Ndugu zangu wana Kikwajuni, Rais wetu wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi anajitoa sana kwa ajili ya wananchi. Rais wetu wa Jamhuri Dr. Samia Suluhu Hassan anajitoa sana kwa wananchi. Haya maneno ya kuwavunja moyo nadhani ni watu ambao wameishiwa. Sisi tuendelee kusimama imara, tuendelee kumpa moyo rais wetu, tuendelee kuwaunga mkono marais wetu, na tuhakikishe jimbo la Kikwajuni tunakuwa mstari wa mbele. Leo ni jimbo langu la 14 nimelitembelea kati ya majimbo 50.
Hongera.
Najua mnaona bado mengi sana eh? Lakini nilianza moja, maana nilipoanza moja ilikuwa bado 49. Leo niko 14 bado 36. Mimi mhasibu najua hesabu kweli kweli. Kwa hiyo kadiri siku zinavyoenda na haya tunayapunguza. Na iko siku naitamani hiyo siku, na najua itafika kwa uwezo wa Mungu. Nitatamka kwamba leo nakamilisha ziara yangu ya jimbo la 50. Nimeweka ahadi nitayatembelea kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Naomba nanyi mniombee na nakukaribisheni tutembelee majimbo haya tuyakamilishe yote 50 kuimarisha Chama cha Mapinduzi. Faida ya ziara hizi mtakuja kuziona kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Na tutaendelea viongozi kufanya ziara hizi katika ngazi zote, na wenzangu wengine watafanya katika ngazi nyingine, ili kwa lengo la kuimarisha chama chetu. Chama cha Mapinduzi lazima tuendelee kuwa wamoja, tuendelee kushikamana, tuendelee kupendana, tuendelee kushauriana katika mazuri, tukiwa na msimamo wa kuwaunga mkono viongozi wetu hawa wakuu, na hasa kwa namna ambavyo wanajitoa katika kuwatumikia wananchi. Hakuna chama mbadala ambacho kinaweza kuongoza nchi hapa zaidi ya CCM. Nani kama CCM? Leo, jana nilikuwa nawauliza Mpendae, Mheshimiwa Taufiki yuko hapa. Nilikuwa nawauliza Mpendae kule, hivyo hawa watu wanaohisi wao wanaweza kuongoza nchi, atafutwe mtu mmoja kati yao, halafu tumsimamishe hapo, na hapa tumweke mashine yetu, tumweke Dr. Mwinyi. Sijui kama yeye mwenyewe hatanyanyua mikono juu akasema mimi nadhani aendelee tu Mwinyi hata miaka 30 mbele. CCM oye! Hii spidi ni kubwa. Ndugu zangu wana Kikwajuni, mimi ndo naiona ile hali, maana mimi ndo niko karibu pale. Ukienda pale kusema mheshimiwa, hapa kuna jambo hili na hili na hili, atakuuliza masuala matano, hili limefikia hatua gani? Unatekeleza lini? Naambia mheshimiwa, wiki ijayo. Asema hapana, wiki hii hili liende kufanywa. CCM oye! Ndio mkaona hawa ndugu zetu wa Kichina kwenye hii barabara hii hawakai kitako. Unamwona mwingine ana daftari anaandika, mwingine ana chombo chengine anaangalia, mwingine anaangalia darubini, mwingine ana excavator, mwingine anaangalia kitu chengine, magari yanaendelea, kila kazi inaendelea muda wote, hakuna kulala. Na mimi niwahakikishie haya yote ndani ya kipindi kifupi kijacho, mji huu wa Zanzibar kwa hizi kilomita 101.9 za barabara tunazozijenga ndani ya mji wa Zanzibar, Zanzibar yote itabadilika na itakuwa Zanzibar ya kileo sana.
Na hao wanaopiga kelele sisi tunawaruhusu, maana nayo taarifa. Sasa hivi wanafanya try eti. Wanatoka na magari yao airport mpaka Mnazi Mmoja, alafu wanageuza, wakifika njiani wanaulizana, kwani tulikuja kufanya nini? Hawajui, wanaenjoy tu ile raha ya barabara. Unajua raha zina mambo yake hizi. Na bado, waambieni, na bado. Ndio kwanza hii barabara haijakamilika. Tumetengeneza upande mmoja tu. Tunamalizia na wa pili, halafu vinakuja na hivyo vitu vyake. Halafu ndo utaiona hiyo barabara ya Dr. Mwinyi tuliyoikusudia. CCM oye! Tunataka ukishuka airport, ukishuka ujue kwamba hii ni Zanzibar. Na tunataka ukitoka bandarini ujue kwamba hii ni Zanzibar. Maana tukimaliza pale tunaelekea Mnazi Mmoja, Malindi kuelekea bandarini. Halafu tunanyosha tunaelekea Saateni. CCM oye! Watapiga kelele sana. Kwa hiyo kama wanakusudia kusubiri Dr. Mwinyi anayoyafanya ndio wafanye mikutano waseme, watasema sana. Na wahakikishia ndugu zangu wana Kikwajuni, hawa watu kama wanasubiri Dr. Mwinyi afanye mradi ndio waseme, watasema sana. Wameanza hatufuati sheria, wanasema oh, utaratibu haukufuatwa hapa, hatukuambia. Tukwambie we nani? Wananchi wanapenda haya mambo, wananchi wanapenda maendeleo. Sasa tunakwambia hao wengine wanaotaka tuambie hatujui hata tuwafuate wapi. Ukienda kwake hayuko, ndani hakuna mama, hayupo. Sasa hujui mtafute. Tunakwambiaje? Taratibu za kiserikali zina mambo yake. Hakuna utaratibu uliokiukwa. Na nasema hivyo, mimi ndo mtendaji mkuu wa shughuli za serikali. Tumeweka wazi, kama kuna mtu ana hofu ya pahala hajaelewa, aje tumueleweshe. Wataalamu tuko nao na wabobezi kabisa katika fani zote. Kwa hiyo haya maneno yasiwashughulishe sana. Sisi hatutosimama. Sisi tutaendelea kufanya kazi, tutaendelea kuchapa kazi kwa ajili ya Wazanzibari, tutaendelea kumpa moyo rais wetu, na miradi hii itaendelea kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Ndugu zangu wana Kikwajuni, leo ni siku muhimu sana kwenu. Ni siku muhimu kwa sababu nimepata fursa ya kuzungumza na wana Kikwajuni. Wana Kikwajuni ambao wanakipenda sana Chama cha Mapinduzi. Wana Kikwajuni ambao wana hamu uchaguzi ufike hata kesho wakamchague Dr. Mwinyi na Dr. Samia. Wana Kikwajuni ambao wana hamu kubwa ya kuona maendeleo ndani ya jimbo lao, lakini ndani ya nchi yao. Maana kila anayekuja anapita Kikwajuni. Yoyote ukisikia kaja Zanzibar, basi Kikwajuni atapita tu. Kwa namna yoyote ile Kikwajuni atapita. Hana barabara atakayopita asiguse Kikwajuni. Atapita tu Kikwajuni. Na ile kusikia Zanzibar ni njema, atakayeaje ni harufu hii ya asumini na vitu vingine, Kikwajuni. Kwa hiyo ni washukuru sana wana Kikwajuni, endeleeni kudumisha amani, endeleeni kudumisha umoja, lakini hakikisheni tunasimama bega kwa bega. Tumesema 2025 tumeambiana kule, wanasema kitanda kwa kitanda na kitanda wenyewe sio cha futi 6. Maana cha futi 6 atakukimbia, atakuwa yuko mbali kidogo. 3 tu. Akielekea huku kura CCM, akielekea huku kura CCM. CCM oye!